Huenda watu wengi wakawa wanachukulia hichi kitu ambacho kinaendelea kwa mtu mzima Rajabu Abdul Kahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, pamoja na mwanadada KAJALA Frida KAJALA Masanja, mmoja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa aliyeingia duniani toka siku ya Julai ya tarehe 22 ya mwaka 1980. Sasa huenda ukawa unachukulia hizi, ukawa unajua kwamba labda KAJALA na HARMONIZE ni watu wa kuachana kizembe na hawataweza kuja kurudiana. Lakini kwa hichi ambacho kinazidi kutrend this time around katika mitandao ya kijamii kiweza kuleta picha mpya kuhusiana na penzi la HARMONIZE pamoja na KAJALA. Yaani ni moja kati ya watu ambao wana chemistry moja kubwa toka zamani, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, licha ya kwamba wote ni watu wa gym gym, kwa maana ni watu wa mazoezi kama ambavyo HARMONIZE anakuambia kwenye wimbo wa Mtaje. Na nyota zao zinaendana hawa watu. Kwa hiyo usije ukategemea kwamba HARMONIZE pamoja na KAJALA ni watu ambao wataachana na kuweza kuseparate na kila mtu akaendelea na business zake, ukiachana na hiki ambacho kinaendelea. Asante sana nikusogeze na uthibitisho wote the way ambavyo kimeweza kuhappen. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Na ukishabonyeza pia yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi, na zile infotainment zote kala ambazo unastahili kuzipata hapa Elly Media utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Kutokana kwamba si kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza kuunlock yale infotainment yote makali ambayo unafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukideserve kuweza kuupata tumekuwa tukikusogeza nao. Why you got to know, nitakusogeza na kila kitu ambacho kinaweza kuhappen. Sasa kikubwa ambacho unabidi ufahamiane nacho kwamba KAJALA pamoja na HARMONIZE ni watu ambao hawezi kuachana hivi kizembe. Inabidi ukumbuke the way ambavyo walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, the way ambavyo waliweza kuchora tattoo ya kila mmoja aliweza kuchora tattoo ya mwenzake, yani ambapo KAJALA aliweza kuchora H kwa maana ya HARMONIZE kwenye shingo lake, lakini pia HARMONIZE aliweza kuchora K kwa maana ya KAJALA kwenye shingo lake, na hiyo iliweza kupelekea watu kuweza kuamini kwamba this is the strong couple never seen before. Sasa hiyo sio shida. Shida ni kile kitu ambacho nilikusogeza nacho hapo mwanzo, kipindi ambacho HARMONIZE ameanza drama za kumwomba KAJALA msamaha kwa maana ya kuweza kuweka bango, lakini kuweza kununua zawadi tofauti tofauti. Niliweza kukwambia hapo awali kwamba kwa hichi ambacho kinaendelea most especially kwenye Instagram na sehemu tofauti tofauti, kwa maana ya vitu ambavyo HARMONIZE anavifanya this time around, kwamba si vitu vya kweli, kutokana kwamba HARMONIZE na KAJALA tayari washarudiana toka muda, lakini ambacho wanakifanya ni kuhakikisha au kuaminisha mashabiki kwamba kwa hichi ambacho kinaendelea, inabidi mashabiki wajue kwamba KAJALA alitumia muda mrefu sana kuweza Harmonize ametumia muda mrefu sana kuweza kumplease KAJALA, isije ikaonekana kwamba KAJALA ni mmoja kati ya dada ambao wameweza kurudi kizembe kwenda kwa mtu mzima HARMONIZE. Kwa hiyo ni plan ambayo ilikuwepo before ya kuweza kuaminisha mashabiki kwamba KAJALA hajarudi kizembe kwa HARMONIZE, lakini ameweza kupigiwa magoti, ameweza kupigiwa kelele, ameweza kuomba msamaha na vitu fulani kama hizo. Sasa this time around huenda wakati huo wa kuweza kuaminisha mashabiki kwamba KAJALA ameweza kuomba msamaha kwa muda mrefu huenda imeweza kukaribia. Kikubwa ambacho inabidi nikusanue nacho kuhusiana na KAJALA pamoja na HARMONIZE ni kwamba haiwezekani mtu unamuomba msamaha alafu unamuita my lover. Kama umefuatilia lile bango vizuri la HARMONIZE pamoja na KAJALA, ni kwamba kitu hicho ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba HARMONIZE pamoja na KAJALA hauwezi ukawa unamfuatilia mtu alafu unaandika lovers kwenye bango. Ni kitu ambacho hakina uhalisia ndani yake. Na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around kuhusiana na mtu mzima HARMONIZE pamoja na mtu mzima KAJALA Frida, KAJALA Masanja, moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitake over kuhusiana na kile chote ambacho kinazidi kuhappen, ni kwamba this time around imethibitika wazi kwamba wameweza kurudiana. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu the ambavyo kinaweza kuhappen. Mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza.
Na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red, lakini itatokea alama ya kengele pia utaibonyeza na itakupa kwako ukipata mainfotainment yote makali ambayo tumekuwa tukikusogeza nayo hapa hapa Elly Media from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Mwijaku Button, wengi tunamfahamu kabisa kwamba ni chaa wa mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. Mtu mzima ameweza kuthibitisha, nazungumzia mtu mzima Mwijaku ameweza kuthibitisha the way ambavyo kina happen, na amethibitisha vipi? Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram Mwijaku ameandika hivi: asante KAJALA, umewaheshimisha wanawake duniani. Sasa mfunge ndoa, utulie na mmewe. I love you, imewezekana shemeji. Alafu akasema asante KAJALA Frida. Baada ya kuwa ameandika hivyo, watu wengi wameweza kupita kwenye comment section na kuweza kumdropshia maoni yao kwenye comment section. Lakini pia inabidi nikusogeze na maoni kidogo. Huyu kasema kaeka emoji za love, kasema mbona unataka kusahau maumivu ya Simba. Huyu mwingine kasema ushindi wetu wanaume. Huyu mwingine kasema acha uongo bana. Huyu mwingine kasema wote. Huyu mwingine kasema usifanye leo ninywe bia. Huyu mwingine kasema naweka pingamizi. Huyu mwingine kasema unajifanya unajua dini kumbe kilaka tu. Huyu mwingine kasema ole wako sasa astoi ile lenji Makonde. Huyu mwingine kasema DC najua kuna jambo. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Mwijaku. Sasa baada ya hivyo mtu mzima Revocatus Kipando, wengi tukimfahamu kama Baba Levo, pia ameona sio kesa, ameona bora apite kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuposti issue ambayo imeweza ku create maswali mengi na kuweza kuaminisha watu kwamba huenda KAJALA this time around amesharudi kwenye mipaka ya mtu mzima Rajabu Abdul Kahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa kupita katika ukurasa wa Instagram kaandika kwa hali ya uchumi alionayo dada mwacheni arudi tu. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Mwijaku. Sasa huyu mwingine kasema yes, arudi kwa kasi ya Airtel Super 4G kutoka Airtel Tanzania. Huyu mwingine kasema maana lazima tuwe na huruma na maisha ya watu wengine. Madeni plus ukata plus ukata plus ukata. Tumwache okote okote kwa Gambura. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti Baba Levo pia, na hichi kimeweza kuaminisha watu wengi kwamba tayari this time around mwanadada KAJALA tayari ameshadondoka kwenye mipaka ya mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide kwa maana ya Konde Gang. Sasa why you got to unaona, tegemea utakuwa na maoni yako, utandropshia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media, na hiyo itakwambia kwamba tashajiunga na sisi na Elma Entertainment yote makali utakuwa ukiyapata hapa Elly Media. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everybody. Ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.